Naomba unisamehe Blai. Blai, naomba unisamehe. Blai, naomba unisamehe. Blai, naomba unisamehe. Mama! Mama! Naomba unisamehe Blai. Blai, nisamehe. Blai, nisamehe.
Jessica, nitakuua. Mama yangu nakuapia Jessica, nitakuua.
Blai, acha ujinga.
Una shida gani mzee? Mbona sijawahi kukuona huko kwenye hali hii? Unalilia nini?
Kaka.
Kaka. Kaka nini? Si useme kitu kinachokufanya ulie.
Huwezi kuamini. Hapa nilipo nina ukimwi.
Hivi unachokiongea kweli unakijua kweli? Ukimwi kitu gani? Eh? Unajua kuna vitu vya kuongea masiala. Ili jambo unalotamka ni zito. Sisi hapa tumekuja kutafuta hapa mjini. Sasa unavoongea vitu hivyo ukimwi sikuelewi.
Si unamfahamu Jessica?
Ndio namfahamu. Jessica amefanyaje?
Jessica amenipa mimi ukimwi kaka. Na sikutegemea kuja kwetu kutafuta mjini eti kwamba mafanikio yangu nimeishia kupata ukimwi.
Hebu tulia. Tulia, nasikia? Tulia. Relax. Wewe umelala lini na Jessica?
Ni jana.
Hebu sikiliza, acha ujinga. Umelala naye ilikuwa ni saa ngapi na ukajuaje kwamba wakati huo umeshaathirika na wakati masaa 72 hayajapita?
Ilikuwa ni jana jioni mida kama ya saa 9 saa 10.
Sasa nisikilize kwa makini. Jambo la msingi hapa ni kwenda kupima tu ili tupate uhakika na sio kuongea porojo hapa.
Kwenda kupima?
Ndio.
Nipime kitu gani aliyakuwa kila mmoja anatambua mimi tayari ni mwathirika?
Hebu acha ubishi bana. Inatakiwa twende hospitali ukapime.
Wewe unanieleza kitu gani wewe? Wewe mwenyewe unatambua fika kabisa kwa mimi nimeathirika. Na umekuja hapa kunichora alafu unaniambia biashara kuniambia niende hospitali.
Blaza, una shida gani? Sasa niachie bana. Yaani mimi nakushauri vizuri alafu unani
Kapime mwenyewe, siwezi kwenda hospitali mimi. Kila mmoja anatambua mimi nimeathirika.
Hebu jiangalie bana. Acha ubishi. Mimi nakupa tu ushauri. Nisikilize rafiki yangu. Hauwezi kupata virusi ndani ya masaa 72. Na unavyoenda hospitalini kupima, dawa zipo. Utapewa dawa, utatumia. Ndani ya siku 30 ukizitumia hizo dawa hauwezi kupata maambukizi. Na kuomba rafiki yangu, sasa hivi twende ukapime. Nyenyuka basi. Nyenyuka twende. Sunyenyuke. Halo. Nahitajika kazini? Yaani muda wa kupumzika kabisa, yani mimi hapo sasa hivi nimerelax tena nahitajika tena kazini. Hii ni vitu gani sasa? Okay, sawa. Brian, nisikilize. Kwa ushauri wote niliokupa, lazima uende hospitalini ukapime. Mimi nahitajika kazini. Chonde chonde Brian. Chonde chonde. Wewe ni rafiki yangu, mimi sitaki kukupoteza ndugu yangu. Na kuomba ufike hospitali. Ikipita hayo masaa 72 kama hujafika hospitalini, itakuwa ngumu sana wewe kusaidika. Na huku mjini sisi tumekuja kutafuta ndugu yangu. Kwa hiyo zingatia hilo. Amka.
Naomba unisamehe.